Hasa kuna upande ulikuwa wa juu hivi ambapo kuna kisima cha shule. Hasa kuna kapori huko ndo wanafunzi tunaenda kufanyia maajabu yetu. Wanaume wawili na mademu wawili. Sisi tumekaa upande wao wetu na wao wamekaa upande wao. Tukawa watu wanne. Sasa katika kupanda kule tukafanya yetu, mapenzi yakanoga. Tukaendelea kudeti kudeti.
Hello, mambo vipi vijitu wa Fety Media, natumai umzima wa afya kabisa. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tu ambako tunakuwa tunaachia hapa Fety Media. Share na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Mbele yetu tuko na Bro ambaye kuna mengi makubwa amekutana nayo katika masuala ya kimapenzi, I mean mahusiano. So fuatana nasi ili kwenda kujua mengi mengi zaidi kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Oh, kama kao.
Kama kawaida, wanaotufuatia sasa hivi wangependa kujua unafahamika kwa jina gani na pia una mishe gani hapa town?
Kwa jina la mtaa wananifahamu kama Dami TZ. Dami TZ kwa jina ambalo nimezaliwa nalo wananiita Mr. Kim. Na mission nazopiga kama unavyoona bodaboda nini nasukuma hapo ili tupate riziki kidogo kama unavyoona.
Before kamera tujawasha hapa, kuna some short story ambayo umetusimulia hapa kuhusiana na masuala ya mahusiano yako jinsi ilivyokuwa. And now na ningependa ile short story ungekuwa usimulie kwa upana zaidi ili wanaotufuatilia wapate kuelewa ni kipi ambacho kimekuta kijana mwenzetu siku ya leo.
Da kuhusu ile story lakini da bro ngombe mapenzi yanauma. Mapenzi hawa wanawake sio watu sana. Da yani kuna demo ambayo nilidate naye toka shule ndio nasoma. Mahusiano yetu yalianza kuanzia pale form 1. Ndio tulianza kudate pale. Tumedate katika mapenzi, yule demo nilikutokea kumpenda sana, nilimpenda sana kutoka moyoni. Na yeye alionyesha kunipenda na kunijali na mimi nilikuwa namjali. Da, tukadate hivyo hivyo, sengine tunagombana, tunarudiana, tunagombana, tunarudiana.
Na pengine katika kugombana, kurudiana, pengine ni vitu vipi ambavyo mlikuwa mnafanya nyinyi wawili kupata some kugombana?
Vitu hivyo si unafahamu mapenzi ya shule brother. Nakuta saa ingine labda mimi anaweza kanisi, na date na mtu fulani. Nakuta sometimes wanaume wakuta tukiwa shuleni, nakuta labda marafiki wengi sana sana wanakuwa wa kike. Alafu katika hao marafiki wa kike unakuta kuna ule rafiki mwingine kakuzoea. Kwa kuna sometimes anaweza labda akakukumbatia, akakufanya sana, unakuta muda ule anahisi vibaya. Mbona mume wangu anatoka na demu fulani, kumbe hata mchizi sitoki na ule demu ni rafiki yangu. Unakuta ndo mtu akinikasirikia vile, nakuta mimi na mind au na yeye ana mind, inafikia tu tunasema kila mtu ajikatae kivyake, kwa hiyo tunaachana. Baada ya muda kidogo anarudi. Nakuta labda na mimi labda nimuone na mtu fulani, najua kabisa yule mshikaji ambaye yuko naye simwamini, na mimi nakuwa na wivu, sinampenda, si mpenzi wangu, nakuwa na mimi na wivu bana, namkania mimi sitaki mbona huko na yule na yule. Basi nakuwa na mimi na mind sana, ukuta namwambia bana pita hivi na pita hivi. Kwa kuwa na mimi nampenda, naambia bana naomba nisamee bana hivi na hivi. Kwa hiyo utakuwa tunarudiana tena.
Okay, pengine hizo magombano na hapa na pale yalikuwa yameendelea kwa muda gani?
Ile muda mwingi maana ukuta ndani ya wiki mbili tunaweza tukaachana hata mara moja au mbili. Au kuta saa nyingine ndani hata ya mwezi tumeachana hata mara tatu. Ndio kama hivyo.
Okay. So sasa hivi ungesimulia historia yako ambayo umetusimulia sasa kwa ufupi, tusimulie kwa urefu zaidi ili wapate kuelewa kipi ambacho kina.
Sawa. Kwa hiyo tukaendelea na mapenzi yetu. Hasa ilipofikia kwenye form 4 huku mwanzoni huku.
Yeah.
Mapenzi yakanoga. Tukaendelea kudeti kudeti. Sasa siku moja ilikuwa siku ya weekend, tuko shuleni. Maticha wengine walikuwa wameenda nyumbani kwao kusalimia. Kwa hivyo shuleni palibaki na maticha wachache. Alikuwa madam, matron na mlinzi.
Yeah.
Sasa siku ya weekend usiku mida saa 2 hivi, ule muda wa prep ule, nikatuma message kitesti kile kwenye karatasi nikampelekea mtu, akampelekea, nikamwambia tukutane juu. Juu huko porini watu tukafanye tu. Sasa siku hiyo wanafunzi wengi walienda kudeti. Walivyoenda kudeti, sasa Sasa ikafikia kwanza nilipanda mimi na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Brian.
Umesema juu, pengine juu labda ni gorofani huko shuleni au ni juu mazingira yapi hapo, tuweke wazi.
Au mazingira juu ni mazingira fulani ya shule, mama shule ilikuwa porini. Hasa kuna upande ulikuwa wa juu hivi ambapo kuna kisima cha shule. Hasa kuna kapori huko ndo wanafunzi tunaenda kufanyia maajabu yetu. Sasa hiyo siku hiyo nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Brian. Sasa yule Brian naye alikuwa na demu wake, nao ni wa form 4. Sema huyo rafiki yangu Brian yeye ni form 3. Tukapanda tukawa watu wanne. Sasa katika kupanda kule tukafanya yetu, muda ukapita. Sasa ule muda ulipopita ule watu wakawa wameshatoka prepo, wameingia mabwenini kulala kupumzika.
Kwa maana ilikuwa ni mida ya kama usiku usiku hivi.
Mida ulikuwa usiku. Sasa sikuja kuangalia saa muda mbona ilikuwa mida ya saa 5 hivi. Tukaachana tukawasindikiza mpaka bweni kwao. Hatujajua kama wamefungiwa au hawajafungiwa, sisi tukajikataa kwenye bweni letu. Sasa baada ya masaa kama matatu hivi au manne hivi, nikashangaa nimekuja kuitwa na mlinzi, mimi na Brian. Shida nini? Bwana, wamekuta wasichana wawili wamewataja nyie ndio mlikuwa mmedate nao nini? Sasa ile tukawa na hofu kufika kule staff tukakuta wale madem sasa wameshachapika kweli. Madam mmoja huwa ana roho mbaya wachapa ni kimcheki yule demu wangu, roho inauma alivyoumizwa ukachapa mafimbo huko mikononi amevimba vimba ni da, roho iliniuma kwa kweli. Japokuwa mimi roho ilikuwa inapiga maimo ilikuwa inaenda kwa kasi, unajua sasa si shule sina tena hapo.
Na hapo ilikuwa ni form 4 mwishoni mwishoni au ilikuwa mwanzoni?
Mwanzoni mwanzoni huko. Tukakaa na sisi tukaambiwa tupige magoti pale. Tulipopiga magoti tukamkuta nani? Madam, mlinzi na matron. Tukakaa pale hivi na sisi tukasikiliza. Nani Mr. Kim huyu unamjua? Nikamwambia namfahamu huyo mwalimu huyo si Rashida. Mmeambiwa mmekutana naye wapi porini? Nikamwambia mimi sijakutana naye porini, muulize mwenyewe huyo hapo. Baada ya kuulizwa ile demu akakataa. Demu wa mshikaji wangu naye akaulizwa, namfahamu huyo hapo?
Hapo mko wanaume wawili sasa mbona?
Wanaume wawili na mademu wawili. Sisi tumekaa upande wao wetu na wao wamekaa upande wao. Tukakaa pale ndo tulivyoulizwa hivyo na rafiki yangu naye akaulizwa. Huyo unamfahamu huyo? Ndio teacher, mimi namfahamu huyo, si Rayana huyo. Ndio mambo mmekutana naye porini mna date, mnafanya mapenzi shuleni. Nikamwambia mwalimu, mimi sijafanya mapenzi yoyote na huyu mtoto. Sasa baada pale tulivyobisha zikaanza kupita bakora za mgongo. Shwa shwa shwa. Sasa yule demu alipoguswa naye bakora nyingine akataja, mwalimu bwana nilikuwa na huyu na huyu alikuwepo. Da.
Kwa maana kama ilikuwa ni uoga fulani.
Upande wetu sio wavulana, tulikuwa hatuna uoga wowote, ila upande wa wanawake mmoja hapo ndo alimchoma mwenzake. Demu ni wa mchizi wangu sasa ndo alimchoma mwenzake bwana kwa uoga, maana alikuwa muoga sana. Akasema ndio bwana, tulikuwepo huyu na huyu na huyu, tulikuwa tunafanya mapenzi kule. Da. Sasa hapo ndo tukaanza kutemea viboko viboko. Sasa unajua tena ujana wetu uko na ujeuri mwingi. Mimi nikaona zile dharau, mimi nikatoka nje. Demu wangu naye akakimbia. Akakimbia porini. Scout akaitwa pale nini watafuteni. Mimi nikatulia zangu, mimi sikukimbia. Wala rafiki yangu hakukimbia, maana tuliandikiwa tu na madam kwamba kesho muondoke muende nyumbani mkaitwe wazazi.
Yaani wote wawili
Wote wawili, mimi na ule jamaa. Tukaandikiwa barua asubuhi alivyokucha. Tukananili. Kwa sababu kuhusu demu wangu yule, yeye aliondoka. Tangia alivyokimbia ile jana usiku, sasa yeye aliondoka moja kwa moja kwenda kwao yeye.
kuelekea kwa
Sasa tulipoenda nyumbani ile asubuhi sasa, kesho yake tukarudi shule na wazazi. Asubuhi hiyo saa 4 tumerudi shule pale. Tukaingia staff kubwa. Sio walimu wote wameshakuja. Wamekuja walimu wote, wanafunzi. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Saa 4 ile pale tumefika. Tukaingia ofisi ya master pale. Tukaanza kuambiwa pale. Kwanza wakaongea wazazi na walimu. Baada ya kuongea wazazi na walimu, sijui wameongea nini huko, ndo tukaitwa sasa na sisi. Bwana, kuanzia leo mmefukuzwa shule. Mmepewa suspension. Mtakuja siku ya nini? Ya mtihani. Mtihani wa kumaliza.
Ambao ilikuwa ni mwezi gani na mtihani ilikuwa mnatarajia wa national exam ilikuwa ni mwezi gani?
Ilikuwa mwezi wa ngapi ile? Mwezi wa 8 unaelekea 9 huko.
Ndio wenyewe mnapewa science B.
SSP. Sasa tukaitwa, tukaambiwa tuna nini, tunapewa SSP pale. Sasa tukaombaomba, tukabembelezwa, mwalimu tupeni hata adhabu yoyote tufanye huko mtaani pagumu, tunaanza kufanya nini, ile tumekosea tu mwalimu nini, sasa unajua. Sasa yule mwenzangu mimi yule Brian yule, yeye akachukulia poa nini, maana yeye si form 3 tofauti na mimi form 4. Mimi form 4 naona kipengele kwenda mtaani saa hizi, afu mtihani unakaribia.